Wakati wakazi wa mtaa wa Kinondo Mabwepande jijini Dar es Salaam wakibaki wanatangatanga wakiwa hawajui sehemu ya kuishi kufuatia nyumba zao kuvunjwa na uongozi wa wilaya hiyo, Mkurugenzi wa manispaa hiyo Hanifa Hamza amesema wametekeleza uvunjifu huo kwa wale waliovamia eneo hilo. Amesema kabla ya kuanza kuvunja nyumba hizo walishafanya kikao na wakazi wote waliovamia maeneo ya serikali na kwamba notisi ya kufanya hivyo ilishatolewa tangu mwezi Aprili mwaka huu.
Tulifika Mabwepande, serikali ya wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa DC, sawa, tukaongea na waandishi na wananchi wa hapa, wakaelezea malalamiko yao. Na tayari ilikuwa tushatoa notice kwa maeneo yote, wakazi wote ambao wamevamia maeneo ya serikali wanatakiwa wahame. Kwa hiyo mwananchi yote ambaye anasema amevunjiwa, sina taarifa hizo, na taarifa kwamba wale wote ambao wavamizi tumewaondosha. Hakuna mtu ambaye alikuwa sio mvamizi alafu akawa amevunjiwa. Hiyo taarifa nyingine sina zaidi ya kuwa wavamizi, na wengine wao walikiri wakasema wanaondoka, tena wenye vibanda vibanda tu, hamna nyumba iliyovunjwa Mabwepande. Hiyo labda hizo taarifa nyingine mimi siko nazo, na kwa vile sasa tuko katika vikao, lakini ninavyojamii wale ambao wavamizi wote tuliwaambia kwamba jamani, wanatakiwa waondoke. Kwa hiyo hizo taarifa nyingine siko nazo hizo.
Nyumba hizo zilianza kuvunjwa Julai 4 mwaka huu na manispaa hiyo kwa madai kwamba wakazi hao wamevamia eneo hilo la serikali kinyume cha sheria, hivyo wanapaswa kuondoka. Mwananchi Digital ilifanikiwa kufika katika eneo hilo na kushuhudia wakazi hao wakiwa wameketi kwenye vikundi na familia zao, huku nyuso zao zikiwa zimetandwa na huzuni kubwa na baadhi wakilia wakidai wametumia gharama kubwa kujenga nyumba hizo ikiwemo kuchukua mikopo benki.
Naitwa Francis Chitanda. Tuko hapo kwenye haya maeneo yetu ambayo mnaiona yamebomolewa. Haya maeneo sisi ni ya kwetu kihalali, na wameyabomoa, hatuna taarifa aina yoyote, na mpaka sasa watu wanaishi nje hapo, kama mnavyoona watoto wako hapo, nani viko hapo, wanaishi hapo, hawana sehemu ya kwenda. Haya maeneo sisi tulipewa na kijiji na tukagawana kijiji, na baada ya hapo wakarasimisha haya maeneo, tukalipa tozo.
Madhila aliweza kunikuta na sijui hatima yangu ya baadaye, kwa sababu mpaka dakika hii familia yangu nimeitawanyisha. Nina familia ya watu 8, bibi na mamangu mdogo nimewatawanyisha, watoto nao nimewatawanyisha, wako kwa marafiki ambao wananisaidia ili baada yangu huenda iwe nzuri. Kwa hiyo sijajua hatima yangu ya baadaye. Watoto hawaendi shule, hakuna hata mmoja aliyeweza kwenda shule kwa sababu nimewatawanyisha. Mtoto mmoja yuko Mabwepande ambaye ndo anasoma Mbopo Primary School, mwingine yuko Umbopo ambaye anasoma Ridave. Kwa hawajaweza kwenda shule, na watatu anasoma huku huku, sijaweza pia naye hajaweza kwenda shule.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata mwendelezo wa habari hii.